Ya dunia tu. Duniani unajiona ndo wewe, kwa sababu una mali, unabadilisha magari, unabadilisha majumba. Leo unakaa nyumba hii, kesho unasema naenda kutembea nyumba nyingine, unakaa unastarehe, lakini ni duniani. Walbaqiyatu, na kitachobakia mbele ya Allah, as-salihatu, ni matendo mema. Iwe matendo hayo ulitumia kupitia mali au ulifanya matendo mema kupitia watoto, kwamba watoto wameongoka, hapo sawa. Khairun inda rabbika, mambo mema ndiyo yaliyokuwa bora mbele ya Mola wako, tena bora thawaban, kimalipo, wa khairun amala, na ndiyo kilichokuwa bora kutarajiwa zaidi. Matarajio yako weka kwenye mambo hayo. Almalu wal auladu, mali na watoto, mimma ni katika mambo ambayo yutazayanu bihi, hujipamba watu kwa mambo hayo, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wala nafa lilmali, hakuna manufaa kwenye mali, fil akhira, akhira mali yako haitakusaidia, illa isipokuwa labda in unfiqa, kama itakuwa imetumiwa mali hiyo, fima yardhi llah, katika yale ambayo Allah anayaridhia, hapo mali itakwenda kukusaidia pia. Wal a'mali, na katika matendo yaliyokuwa mema, wal aqwali, au imetumika sema wal a'mali, na matendo, wal aqwali, na maneno, almurdhiya, yale yenye kuridhia, yenye kuridhiwa, inda Allah, mbele ya Allah, khairun thawaba, hayo ndiyo bora kimalipo, min kulli ma fi dunia, kuliko chochote kilichoko duniani, minazina, katika mapambo. Wa hiya khairun, na hayo matendo mema ni bora, ma yuamiluhu linsanu, ya kuyatarajia malipo mema kwa mwanadamu, lianna zinata dunia, kwa sababu mapambo ya dunia fania, hayo yanaondoka. Wa thawabu lamali, lakini malipo ya matendo yako, wal aqwali, na maneno yako mema, almurdhia, yenye kuridhiwa, inda Allah, haya yanakuwa baki, hayamalizi, yanabakia. Almalu wal auladu, mali na watoto, mimma, haya ni katika mambo ambayo yutazayanu bihi, watu hujipamba kwa kupitia mambo hayo, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Lakini wala nafa lilmali, hakuna manufaa kwenye mali, fil akhira, manufaa ambayo yatakufaa wewe katika akhira yako, hakuna mali haitakusaidia, illa isipokuwa labda in unfiqa fima, kama itakuwa imetumiwa mali hiyo katika mambo ambayo yardillah, ambayo Allah anayaridhia, itakufaa. Lakini wal amalu, matendo, wal aqwali, na maneno, almurdhiya, yenye kuridhiwa, indallahi, kwa Allah, khairun thawaba, hayo ndiyo yaliyokuwa bora kimalipo, min kulli ma fi dunia, kutokana na kila kilichoko duniani. Basi kauli, matendo mema yenye kuridhia ndiyo bora kimalipo, yana malipo makubwa sana mbele ya Mola wako. Min kulli ma fi dunia, kuliko chochote kilichoko duniani, min zinati, katika mapambo. Wa hiya khairun, nayo ni bora, ma yuamilu linsanu, ya kuweka matarajio yake mwanadamu kwenye matendo yako, ndio weka matarajio mema. Lianna zinata dunia, kwa sababu haya mapambo ya dunia haya fania, haya yanaondoka, yanaisha. Lakini wa thawabu al-amali, malipo ya matendo na akwali na maneno almurdhia, yenye kuridhiwa inda Allah, haya yanakuwa baki. Jamani, kuna ibada za kimatendo na ibada za kimaneno. Ibada za kimaneno ni zile adhkari, hata kusoma Qur'ani ni ibada ya kiakwali. Tuko pamoja eh? Adhkari subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, na nyinginezo ikiwemo na Qur'ani ni adhkari bora kabisa. Hizi ibada kama hizi ndio khairun, ndio ziliokuwa bora thawaba kimalipo, wa khairun amala, na matarajio mazuri we eka kwenye mambo kama unayo. Lakini na tuliona kule nyuma tulipopata suratu Israi, Nabii Muhammad sallam alipokwenda Miraji akakutana Nabii Ibrahim alayhi salam, alihusiwa sana, akaambiwa, waambie umati wako Muhammad kwamba pepo ni jangwa, ni jangwa lililokuwa halina miti, lakini ardhi yake ina rutuba, inamea sana. Waambie wajitahidi sana kupanda miti. Wanapandaje? Wanasema kwa ile kuleta adhkari, subhanallah, Wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukileta adhkari ndio unapanda huko. Hiyo ndio nini walbaqiyatu salihatu ni hiyo. Tupo jamani? Wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakapoingoa tukaiendesha mbio milima. Watara al-ardha barizatan, na ukaiona ardhi tambarare, unaona popote unapotaka kuona. Wahasharnahum, na tukawakusanya watu. Wahasharnahum, tukawakusanya. Falam nughadiru minhum, hatutambakisha miongoni mwao ahada, yoyote, wote watahudhurishwa kwenye uwanja. Wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakapoyang'oa tukayaendesha mbio milima, kwa maana ikapeperushwa. Watara al-ardha, hapo utaiona ardhi barizatan, tambarare imejitokeza, unaona kila pahala, kama kule Allah aliposema wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusiana na milima. Kul, akasema waambie, yansifuha rabbi nasfa, tayapeperusha Mola wako. Fatadharuha kaan safsafa, atayara ardhi kaa ni jangwa tambarare, safsafa liko safi kabisa. La tara fiha iwaja wala amta, hautaona sehemu ya muinamo wala kimnyanyuko kilima, hamna, ni tambarare tu. Na kule kwenye suratu Inshiqaqi kama sikosei, wa idha al-ardu muddat, kati ardhi itakaponyooshwa, maana yake haitokuwa na mipindo, itatolewa vilima vyote vipeperushwe, iwe muda. Wa alqat ma fiha wa tahallat, ikatapika yaliyomo kwenye ardhi ikawa tupu. Maanake kama wewe unapopanda boti ukayumbishwa yumbishwa ukatapika, basi na ardhi siku hiyo itatikiswa, hiyo itikiswe tikiswe, zulzila zilzila, nayo pia itapata kichefuchefu, itatapika yale yote ambayo yako katika tumbo la ardhi. Basi wa alqat ma fiha wa tahallat, itayatapika, itayatoa yote, itakuja juu, itakuwa tupu kabisa. Wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakapoyang'oa tukayaendesha mbio milima. Wataral ardha barizatan, na utaiona ardhi ikiwa tambarare imejitokeza, unaona kila sehemu. Wahasharnahum, na tutawakusanya viumbe. Falam nughadiru minhum, hatutambakisha miongoni mwao ahada, yoyote, kila mmoja, wote lazima watakusanywa pale. Wadhkuru yauma, wakumbushe siku ambayo nuzilul jibal, tutakayaondosha milima, min mawatiniha, katika sehemu zake. Watara al-ardha dhahira, utaiona ardhi imedhihiri kila sehemu. Lizawali, kwa sababu ya kuondoshwa, ma alaiha, vile vilivyokuwa juu ya ardhi, min jibali, kutokana na milima, wa shajari, miti hakuna tena siku hiyo, wa binaa, hakuna majengo yaliyoko. Wajama'na jami'an, na tutawakusanya wote almakhlukati, viumbe. Falam natruku minhum ahadan, hatutamuacha miongoni mwao yoyote, illa ba'athnahu, isipokuwa tutawafufua na kuwakusanya hapo. Wadhkuru yauma, wakumbushe siku ambayo nuzilul jibala, ambayo tutayaondosha milima, min mawatiniha, kutoka sehemu zake ilipo. Watara al-ardha, milima ikishaondoshwa utaiona ardhi dhahira, inadhihiri, unaona kila sehemu. Kwa nini unaona? Lizawali ma alaiha, kwa sababu ya kuondoshwa kile kilichokuwa juu ya ardhi, min jibalin wa shajarin, kutokana na milima, miti, wa binai, na majengo yote yamebomoka, hamna tena. Basi unaona popote unataka kuona. Wajamana jamia almakhlukati, na tutawakusanya viumbe wote. Falam natruku minhum, hatutambakisha miongoni mwao ahadan, yoyote, illa ba'athnahu, isipokuwa tutamfufua na kumkusanya hapo. Wa uridhu ala rabbika safa, watahudhurishwa kwa Mola wako wote wakiwa wamejipanga safu. Wa uridhu ala rabbika, watahudhurishwa kwa Mola wako safa, wakiwa wamejipanga safu kwa ajili ya mahakama. Lakad jitumuna, wataambiwa kwa hakika jitumuna, mmetujia leo, kama khalaqnakum awwala marra, mmetujia mkiwa hamjatahiriwa, mkiwa miguu chini, hamna nguo. Kama khalaqnakum awwala marra, Kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Umekuja duniani haukuja na nepi, haukuja na pempasi, haukuja na kinguo chochote, basi unarudi vile vile. Lakad jiitumuna, wataambiwa sasa mmetujia leo mkiwa vile vile, kama khalaknakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Hiyo siku inaonyesha kweli siku ya hatari kweli kweli, yani viumbe wanafufuliwa uchi, tena mkusanyiko hapo, jinsia zote ziko hapo mbili, kike kiume. Shekhe, ilikuwa iwe shida kweli hiyo siku. Shekhe, wanaume na wanawake ukawaweke pamoja tena uchi, hiyo ni hatari. Lakini kwa sababu ya hatari ya hiyo siku, wala watu wenyewe, mtu mwenyewe hajijui kama yuko uchi. Sikwambii mwenziwe amuone yuko uchi. Ndio Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, twafufuliwa uchi kike kiume, haya tutakuwaje? Mtume akamwambia, sikiliza Aisha, hiyo siku iko tofauti na unavyofikiria wewe. Hakuna mtu atamwangalia mwenzake. Likulli mri'in minhum sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo anajiangalia mwenyewe, yeye ana balaa yake, ajua mie leo nitakuwaje, nitakuwaje, wala hana habari kama huyu mwenzangu yuko uchi na yuko uchi, hakuna. Yani inasahaulisha kila kitu, kuonyesha kwamba siku ina vishindo kweli kweli. Wa uridhu ala rabbika safa, watahudhurishwa kwa Mola wako wote wakiwa wamepangwa safu, alafu waambiwe lakad jiitumuna, leo mmetujia nyinyi, kama khalaknakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, hamkuwa na nguo, mmekuja vile vile, wanaume hawajatahiriwa vile vile wanakuja. Bal zaamtum, bali mlidai nyinyi, an lan naj'ala lakum maw'ida, ya kwamba hatutokuwekeeni nyinyi ahadi ya kuwafufua na kuwalipa. Mligamba hivyo, leo ndio mmekuleteni hapa. Wa uridhu ala rabbika safa, watahudhurishwa kwa Mola wako wakipangwa safu, waambiwe lakad jiitumuna, leo mmetujia nyinyi hapa, kama khalaknakum awwala marratin, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza mkiwa uchi. Bal zaamtum, bali mlidai duniani mlipokuwa kwamba an lan naj'ala lakum, kwamba hatutojalia kwenu mauida, ahadi ya kukutana, kwamba hakuna mkutano, ukishakufa ushakufa tu. Mlidai hilo. Wa uridhu nnas, watahudhurishwa watu ala rabbika, kwa Mola wako, sufufan, wakiwa wamepangwa safu. Fayuhasibuhum, Allah sasa awape hesabu zao. Wayuqalu lahum, patasemwa waambiwe, lakad jiitumuna furada, kwa hakika mmetujia mkiwa kila mmoja yuko kichune, khufatun, miguu chini, uratun, uchi, ghurula, na magovi yao. Kama khalaknakum awwala marratin, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Bal zaamtum, bali mlijidai, annakum, au mlidai ya kwamba nyinyi, lan tubaathu, ya kwamba hamtafufuliwa. Wa anna lan naj'ala lakum zamanan, na kwamba sisi pia hatukujaalia kwenu muda wa makana na sehemu, nujazikum, ya kukulipeni, fi, hakuna siku hiyo mliona hivyo, ala amalikum, juu ya matendo yenu. Wa uridhu nnas, wakahudhurishwa watu, ala rabbika sufufa, kwa Mola wako wakiwa wamepangwa safu. Fayuhasibuhum, atawahisabu. Wa yuqalu lahum, waambiwe, lakad jitumuna furada, kwa hakika mmetujia mkiwa kichune, khufatun, yani mkiwa mko khufatu, miguu chini, hauna kiatu na jua ni kali, uratu, uchi, ghurula, na magovi yao wanaume. Kama khalaknakum awwala marratin, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Bal zaamtum, lakini nyinyi mlidai, annakum, kwamba nyinyi, lan tubaathu, hamtafufuliwa. Wa anna, na kwamba eti sisi, lan naj'ala lakum, hatuja kuwekeeni nyinyi zamana, muda wa makana na sehemu, nujazikum, ya kukulipeni, fihi ala amalikum, juu ya matendo yenu. Leo ndo tumekuwekeeni, mnaiona hiyo. Kitachofata hapo, waudhi alkitabu, pataletwa kitabu chake mtu apewe cha matendo yake. Fatara almujrimina, hapo utamuona muovu, mushfikina, anahofu, anaogopa. Anaogopa nini? Mimma fihi, kutokana na yale yaliyomo kwenye kitabu chake.
Wayakuluna, na watasema kwa majuto makubwa, ya wailatana, o maangamio yetu sisi, mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hichi? Au ma yale ambayo hadha alkitabi, kina nini hichi kitabu jamani? La yughadiru saghirata, hakikubakisha dogo, wala kabira, hata kubwa, yote yamo, illa ahsaha, isipokuwa kila jambo kimehifadhi kitabu. Mpaka ile punje ya mchele uliokwenda dukani ukamwambia mtu hebu nipimie ili pembe zuri, ukalitizama ukalichukua, alafu ukatia mdomoni ukalionja kidogo na hujaruhusiwa, utakwenda kulikuta pia. Alafu utasema mali hadha alkitabi, kina nini hichi kitabu jamani? La yughadiru saghira, hakijabakisha dogo, wala kabira, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa imehifadhi, imedhibiti, yote yamo humu yameandikwa. Allah anasema ndiyo, wawajadu ma amilu hadira, watayakuta walioyafanya yote yamehudhurishwa mule. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hamdhulumu yoyote. Hamdhulumu si kwa sababu ya kumuongezea makosa ambayo hajayafanya, au kumdhulumu kumpunguzia matendo yake mema aliyoyafanya, hafanyi dhuluma hiyo. Waudhia alkitabu, kitawekwa kitabu cha mtu cha amali zake. Fatara almujrimina, hapo utawaona waovu, mushfikina, wanaogopa sasa, huku walijifanya wababe, lakini shafuliwa na kitabu chake kiko pale sasa, na mwenyewe anaona uvundo wake aliyoufanya. Basi fatara almujrimina mushfikina, utawaona waovu wanaohofu, wanaogopa. Kwa nini? Mimma fihi, wanayaogopea yale yaliyomo mule kwenye kitabu chao. Wayakuluna, na watasema kwa majuto kabisa, ya wailatana, maangamia yetu, mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hichi jamani? La yughadiru saghiratan, hakijabakisha dogo, wala kabira, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa imehifadhi na imedhibitiwa humo. Wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yote waliyofanya yamehudhurishwa mle. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na hatomdhulumu mola wako yoyote. Waudhia kitabu al-amali, italetwa kitabu cha matendo. Faman akhidhin kitabahu, wapo watakaopokea kitabu chao biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, Allah tujalie. Waman, na wako wengine akhidhin iyahu, watakipokea kitabu hicho bishimali, kwa kushoto yake, Allah tuhifadhi. Watara ayuha linsan, utaona ewe mwanadamu, alkafirina, makafiri, khaifina, wanahofu, mimma fihi, kutokana na yaliyomo humo. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao, yaalamuna, wanajua vizuri, ma kaddamu, yale walioyatanguliza, fihi, ndani yake, min alkufri wal maasi, katika kufuru na maasi. Wayakuluna, watasema, ya hilakana, kuangamia kwetu, wa musibatana, na msiba wetu leo, ma lihadha kitabi, kina nini kitabu hichi? La yatruku saghiratan, hakijabakisha dogo, wala kabira, wala kubwa, min amalina, katika matendo yetu, illa hafidhaha, isipokuwa imehifadhiwa humu, wa addaha, na limehesabiwa. Wawajadu ma amilu hadhira, wawajadu ma amilu, watayakuta yale yote walioyafanya, fi hayatihim dunia, katika maisha ya dunia, minal maasi, katika maasi, maktuban, yameandikwa, muthbitan, yamethibitishwa mule. Wala yadhlimu rabbuka ayuha rasul, na hatodhulumu mola wako ewe mtume, ahadan, yoyote. Fala yuaqabu ahadan, hatoadhibiwa yoyote, min ghairi dhambi, pasi na kosa, hatoadhibiwa yote pasi na kosa. Wala yunqasu almuti'u, na wala hatapunguziwa mtiifu, min ajri taatihi, miongoni mwa ujira wa taa yake, shay'a, chochote. Wa udhia kitabu al-amali, pataletwa kitabu cha matendo yake mtu. Famin akhidhi kitabahu, wapo watakaopokea kitabu chao biyaminihi, kwa mkono wa kulia. Waman akhidhin iyahu bishimalihi, na watakaopokea kwa kushotoni kwao, tena kwa nyuma ya mgongo. Na kila mmoja atakuwa na maneno yake. Atakayepata kwa kulia, kule katika Suratul Haqa Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia.
Atakayepewa kitabu mkono kulia atasema njoni musome kitabu changu, manake atatembea katika uwanja mahshar na kitabu chake anawapelekea watu waone kwa furaha. Lakini yule aliyepewa kitabu bishimali fayakulu, asema jamani, ya laitani lam uta kitabi. Huyu anasema ha umukra kitabia, huyu anasema ya laitani lam uta kitabia, bora hata nisingepewa mie hicho kitabu changu, aibu tupu. Sasa ulifanya mwenyewe. Yule kule anasema haumukla kitabia, njoni musome kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia, mimi mwenzenu nilikuwa na hakika kwamba nitakutana na hesabu yangu. Huyu anasema walam adri ma hisabia, bora hata nisingejua hesabu yangu ikoje. Yule anasema fi ishati radhiya, kwenye maisha ya kumridhia. Huyu anasema halaka anni sultania. Yani huyu anasema hivi, huyu anasema vingine. Kwa hiyo anasema famin akhidh kitabahu biyaminihi, wapo watakaopokea kitabu kwa mkono wa kulia. Wa min akhidh iyahu bishimalihi, wapo wengine watapokea kwa kushoto. Watara ayuha insan, utaona ewe mwanadamu, alkafirina, utawaona makafiri hapo, khaifina, wana hofu, mimma fi, kutokana na yaliyomo kwenye madaftari yao ya amali. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao yaalamuna, wanajua vizuri, ma qaddamu fihi, yale walioyatanguliza, min alkufri, katika kufuru, wal maasi, na maasi. Wanajua kwamba leo wana shughuli pevu sana, kwa watakuwa na hofu kweli. Wayakuluna, na watasema, ya hilakana, kuangamia kwetu sisi leo, wa musibatana, na msiba uko kwetu sisi. Mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hichi? La yatruku saghira, hakijabakisha dogo, wala kabira, wala kubwa, min a'malina, katika matendo yetu, illa hafidhaha wa addaha, isipokuwa kitabu imehifadhi na imeyahesabu kuwa ni matendo maovu, matendo yetu. Wawajadu ma amilu fi hayatihim ad-dunya, na watayakuta walioyafanya katika maisha ya dunia, min almaasi, katika maasi, maktuban, yameandikwa, muthbitan, tena yamethibitishwa yote. Wala yadhlimu rabbuka, na wala hatodhulumu mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, ahadan, hamdhulumu yoyote. Fala yuaqabu ahadan, hatoadhibiwa yoyote, min ghairi dhambi, pasi na kosa, hatoadhibiwa mtu pasi na kosa. Wala yunqasu almuti'u, na hapatapunguzwa kwa mtiifu, min ajri ta'atihi, katika ujira wa taa yake, shay'an, hapunguziwi chochote kile.